Haraka haraka dondoo za magazeti ambapo Habari Leo linaandika mahakama ya mafisadi ya Iva, ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, ambalo pia lina picha ya Mbwana Samatta akiwa anatambulishwa katika timu yake mpya ya Genk huko nchini Ubelgiji. Waziri adokeza vigezo ada elekezi shule binafsi, linaandika Habari Leo. Majira linaandika wapinzani sasa ngangari bungeni. Tume yakemea askari kudhalilishwa bunge, linaandika Majira ukurasa mbele. Jambo Leo linaandika serikali ya nywea wabunge upinzani wa chachamaa wataka waziri ajiuzulu. Zitto Lissu wa mkabako Chenge, serikali yaondoa hoja. Kamishna Paul Chagonja Mtweve wang'olewa polisi. Uhuru linaandika Sumaye aiangukia serikali. Rais Magufuli azidi kupanga safu, ateua makamanda waandamizi polisi kuwa maras, wakuu wa mikoa wilaya wawekwa kwenye darubini. Kigogo Rita aachiwa huru. Kiwanda cha chai cha taifishwa, linaandika gazeti la Uhuru. Bunge kurejea tena Jumatatu. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania linaandika Zitto Lissu waibwaga serikali bungeni, CUF wampa mtihani Jecha. Tukigeukia kurasa za michezo na burudani, Mtanzania linaandika Simba kazini, Yanga kuipoteza Azam. Uhuru linaandika Yanga Simba kuwavaa wagosi Mkwakwani, taifa vumbi kutimka, Azam kuimarika zaidi Zambia. Jambo Leo linaandika Simba da Yanga Tanga zampongeza Malinzi kuomba radhi. Na picha ya Mbwana Samatta akiwa anatambulishwa katika timu yake ya mpya Genk na jezi yake mpya namba 77 iko katika karibu magazeti mengi. Majira linaandika Simba kuwavaa wana kimanumanu taifa, Yanga Coastal Union Tanga. Na Habari Leo pia lina Simba Yanga tena leo tena Ruvu hiyo ligi kuu. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo. Kwako Jen.